Bajeti ya leo mimi nimepongeza waheshimiwa wabunge kwa upitishaji wa bajeti hii na hasa kile kitendo cha kukazania kwamba bajeti ya maji iende kwa 100% ili lengo kumtua mama ndoo vijijini. Sasa sisi kama R.D.O, sisi tumejikita pia na usambazaji wa maji vijijini, tunawasaidia bure, tunatafuta ufadhili wenyewe na hatusaidiwi na fedha ya serikali. Sisi tunatafuta wahisani, alafu tunakwenda vijijini, tunakubaliana na wananchi, tunapeleka maji vijijini. Lakini tumeonja changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye miradi pia ya kiserikali, lakini vile vile na miradi hii ya wadau, kwamba uendelezwaji unakuwa ni shida sana kwa sababu ya malipo, uendelezwaji katika maana ya malipo kufanya maintenance. Sasa sisi kama R.D.O tumekumbana na changamoto hiyo kwenye miradi yetu ambayo iko wilaya za Kilolo na wilaya ya Mufindi, kwa kuja na solution kwenye vyuo vyetu vya ufundi kwa kutengeneza malipo, kulipa kabla, kama unavyochaji simu, tunaita prepayment water users. Sasa hii imetoa solution kwenye public, kwa watu wanaotumia kwa pamoja, kwa watu wanaotumia majumbani kama private user na hata kwenye taasisi. Ukiangalia bajeti ya leo, madeni makubwa ni ya kutoka taasisi za serikali na taasisi mbalimbali. Sasa sisi kama R.D.O tumekuja na hiyo solution ya kutengeneza mashine ambazo zinaunganishwa kwenye bomba zile za watumiaji wa maji, alafu analipa huyo mtu kabla ya hajaweza kutumia. Sasa hii inabana matumizi, lakini ukusanyaji wa pesa inakuwa ni rahisi zaidi. Na kwa kwetu kwa wilaya Mufindi na wilaya Kilolo tumeanza kugundua kwamba kumbe kwa kupitia hizi mashine za prepayment ambazo zinatengenezwa na R.D.O, yani WATA, zimekuwa ni solution kwa jamii yetu, kwa sababu maji yanabaki kwenye matenki, alafu hakuna upotevu wa maji, alafu mtu halazimishwi kuchangia, manake yeye mwenyewe atatumia, atalipa kulingana na matumizi. Kwa hiyo tuna shauri hata Wizara ya Maji kututumia R.D.O kupitia WATA ili tuweze kuunganisha nguvu kwa pamoja, ili ikiwezekana hii solution, kwa sababu ina tija kwa jamii na inajibu kilio ambacho kilikuwepo kwenye bajeti hii. Tutengeneze mashine nyingi kwa kupitia R.D.O, alafu zisambazwe maeneo mengi, na tunakaribisha watu waweze kujifunza zaidi kwa kupitia mifumo hiyo ya prepayment.